Kaunti ya Narok wanalalama kufuatia unyakuzi wa ardhi yao na watu wasiojulikana na kisha kuuzwa. Mwakilishi wadi wa Maji Moto Daniel Kilerai aliyewaongoza wakazi hao kupigania haki yao alibaini kuwa ni sharti afisi za ardhi katika kaunti hiyo kuzuru maeneo hayo kabla ya wakazi hawa kupoteza ardhi yao. Wakazi wale pia wameitaka serikali kuhakikisha kuwa walionyakua ardhi hii wanakamatwa.
Tuko hapa leo na watu wa Maji Moto, wenyeji wa Maji Moto. Tuko hapa maofisi za land za county government. Wenyeji wa Maji Moto wamekuja kuuliza haki yao kuhusu plots za Maji Moto ambazo kuna watapeli ambayo wameingililia plots za Maji Moto, wanadanganya watu kwamba hao ndio wako na nguvu, wako na uwezo, wako na receipt ambaye ni bandia, wanazungusha kudanganyia watu. Wamekata mabarabara, wamekata public utilities na wanadanganya watu kwa njia mbaya sana. Sasa watu wa Maji Moto leo wamekasirika, wakaamua kuja kunitafuta, tukakuja kutafuta ofisa wa county government waweze kutueleza ukweli ya kwamba Waziri Sereti ambaye ni wa Lands pamoja na CEO Daudi Naisho pamoja na Leshan wametupea tarehe 29 kwamba siku hiyo Jumatatu ijayo tutaenda Maji Moto kufanya public participation, kwenda kueleza wenyeji wa Maji Moto vile plan itaendelea ya hiyo center.
Sisi ndio tuliendea MCA wakati tuliona senda yetu ilikuwa imetekwa nyara na cartels. Senda yetu ilikuwa inakatwa mpaka usiku. Tunaona surveyors wamekuja usiku, tunaona kuna watu wanapewa maplot yenye haifai, ama unaweza pewa plot ya mtu, na ndio maana yake sisi tukiwa wananchi wa Maji Moto tukamuendea.
Tulikuja leo kwa hii maofisi sababu kulikuwa na maneno inaendelea Maji Moto na watu wa kunyakua maploti za wale watu wamepata wakati Morias alipea. So ningependa tu kusema Bwana Kansala, tumeshukuru. Najua sisi karibu tulalamike, kuna watu wamekuwa makansala bandia wanapeleka hii maploti kwa nyuma ya manyumba, lakini tunashukuru sababu umekuja kusimama na haki ya watu.